Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Leo tena tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyopatikana katika chaneli hii. Tunakuomba uweze kuwa pamoja na sisi kwa kusubscribe chaneli hii, kucomment, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kuweza kuyapata matukio yanayopatikana katika channel ya Ustadh Shafii Online TV. Tupo katika kipindi kikubwa, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tupo na mada inayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani au inayohusu saumu ambayo inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tupo na shekhe wetu Sheikh Shafi, maalimu wetu, ustazi wetu Sheikh Shafi. Na pia kabla yeye kuja kulizungumza, ningependa kuwaomba wafuatiliaji na wale ambao mnatufuatilia kwa namna kubwa sana mlokuwa ndani ya nchi na nje ya nchi, muweze kusapoti dawa hizi zinazopatikana kwa njia ya mtandao, kwa maana michango yenu na wale ambao wana uhitaji hasa kwa kipindi hichi kuweza kuwafuturisha watu ambao hawana uwezo, lakini vile vile kuweza kuwapatia watu wenye uhitaji kama mayatima na watu wengine kama wajane. Moja kwa moja, Sheikh Shafi, leo tunataka tuzungumzie mada ya saumu ambayo inapatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwanza ningependa niwasilishe aya mbili ambazo zinapatikana katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema, baada ya billahi minash shaitani rajim, nitanukuu kipande, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Nilitaka kujua utofauti huku Mwenyezi Mungu kasema kwamba mwezi wa Ramadhani kautaja kwa jina, lakini ndani yake ya mwezi wa Ramadhani kuna kitu kinaitwa saumu. Watu wanatakiwa wajue kwamba kuna wengi wao wanajua kwamba tunafunga saumu au tunafunga Ramadhani. Kipi sahihi ili tuendelee na maswali mengine?
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Saidi, swali lako zuri na swali ambalo ndiyo jambo ambalo lipo katika midomo ya watu. Watu wengi wanasema tunafunga Ramadhani, wengi sana wanasema hivyo, bwana tunafunga Ramadhani bwana. Hapana Sheikh Saidi, hatufungi Ramadhani, tunafunga saumu inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani ndio.
Yaani sisi tunafunga saumu, lakini saumu yenyewe inapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ndio. Wa Ramadhani. Sawa sawa.
Ndiyo jibu sahihi kabisa, wala isifike mahala watu wakasema sisi tunafunga Ramadhani. Sisi hatufungi Ramadhani, tunafunga saumu iliyopo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndicho tunachokifunga.
Ndio. Wa Ramadhani. Sawa sawa.
Sijui utakuwa umenielewa vizuri hapo.
Nimekuelewa vizuri sana na nashukuru kwamba watu wameweza kujua sasa tunachokifunga ni somo, lakini ambayo inapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lazima tujue, kwa sababu huwezi kuwa karibu na kitu, kuambatana nacho na kuweza kukifuatiliza pasi na kujua. Nataka leo kwa faida ya watazamaji utueleze somo ni nini Sheikh, ili tuwe tuna mwendelezo wa kufunga, tuijue kwanza hii somo. Somo ni nini?
Sasa saumu wanachuoni wameiweka katika kilugha na kisheria. Ukisema neno saumu kilugha manake kujizuia, sawa eh?
Ndio.
Inni nadhartu lirrahmani sauma, manake mimi nimeweka nadhiri katika Qurani vile kwa Mwenyezi Mungu kujizuilia, maana falan ukallima alyawma insia, kwamba leo sitozungumza na mtu yoyote.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ile neno kunyamaza tu manake ni swaumu, kujizuilia kunaitwa swaumu, yani kutosema chochote ni swaumu.
Sawa. Ndio.
Lakini swaumu kisheria ni matendo maalum yanayofanyika katika mwezi maalum. Yani swaumu kisheria ni matendo maalum, jambo maalum linalofanyika katika mwezi maalum, hususan katika mwezi wa Ramadhani. Tukizungumzia swaumu inayopatikana ndani ya Ramadhani, nayo ni kujizuilia na vile vyote ambavyo vinafuturisha, vile kujizuilia na vile vyote ambavyo vinafuturisha.
Ndio. Ndio.
Hii ndio tunaita kisheria swaumu, ambayo inaanza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa nini? Kwa jua.
Kwa jua.
Unajizuilia kutoka alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua.
Ndio. Kwa jua.
Hii ndio tunaita swaumu.
So.
Sasa Sheikh Saidi, swaumu ilikuja katika mwezi wa Ramadhani. Kiasili ulikuwa ni mwezi wa 9, mwezi ambao kulikuwa na jua kali sana.
Ndio.
Na ndio maana ule mwezi wa 9 ukaitwa Ramadhani kwa sababu ulikuwa unaunguza, ulikuja kipindi cha jua. Ramadhani asili yake ni kuyeyusha ama kuunguza, na ule mwezi wa 9 kipindi kile ndio ulikuwa mwezi wa joto sana, huo mwezi wa Ramadhani yenyewe, yu Ramadhani, mwezi wenyewe wa Ramadhani, na ndio maana ukaitwa mwezi wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Sasa Ramadhani lenyewe ukilichukua ni Ramadhani kwa maana ya kuyeyusha asili yake, lakini Ramadhani lenyewe ukiliamua kutafsiri neno Ramadhani unapata re rahmatun minallah mim maghfiratun minadhunubi, unapata nini mbele?
Na kuepushwa na moto.
Maghfiratun minadhunubi, msamaha kutokana na nini? Na makosa. Dhamanu anin nari, Mungu anachukulia dhamana kutokana na nini? Na moto.
Na moto.
Na ile nuni yenyewe ni nuru ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ndio maana neno Ramadhani. Kwa hiyo na ukichukua saumu, lengo la saumu Sheikh Saidi, lengo la saumu kwanza kututia katika uchamungu.
Sawa sawa.
Yaani saumu yenyewe inatutia katika uchamungu, lakini hakiwezi kufanyika kitu bila faida. Ule uchamungu wenyewe Sheikh Saidi una faida.
Ndio.
Faida ya kwanza, uchamungu unaokolewa katika mambo mazito yaliyokusibu. Lakini faida ya pili, unaruzukiwa bighairi hisabi, kusipokuwa na hesabu yoyote.
Sawa.
Kwa hiyo ili neno takwa, uchamungu ile ndio linakusanya mambo yote, lakini Mungu ametuwekea katika mwezi huu wa Ramadhani ambapo ndani yake kuna kitu kinachoitwa swaumu. Ukishaipata ile swaumu ukaifunga Sheikh Saidi, ukaifunga vizuri kabisa, lengo utokee kwenye uchamungu.
Ndio.
Ukishatokea kwenye uchamungu ndio unapata inna lilmuttaqina mafaza, wacha Mungu wamefaulu, hadaika wa anaba, watakuwa katika mabustani ya mapepo makubwa makubwa huko. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, Mungu yupo pamoja na wamcha Mungu na wale ambao wanafanya wema. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemcha Mwenyezi Mungu, Mungu anampa uokovu. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kisha Mungu anampa riziki katika hali ambayo asiyotarajia. Kwa hiyo somu sio kitu cha mchezo Sheikh. Swaumu unatafuta pepo yako, swaumu unatafuta maisha yako mazuri ya duniani, ndio lengo la saumu. Lakini Mtume akaja akaelezea sumu taswihu, fungeni vile vile mtapata afya.
Afya.
Kwa hiyo unakusanya vitu vitatu. Kwanza unakusanya kupata riski vizuri duniani, cha pili kuishi maisha bora huko tunapokwenda, cha tatu unatengeneza afya yako kutokana na swaumu. Hii ndio jengo ambalo limewekwa neno swaumu. Sasa tunaweza tukajiuliza swali Sheikh Saidi, kama swaumu inatengeneza riski, mbona leo wengi watu wanafunga ya 15, 20, 30, wengine 40, lakini maisha bado yanakuwa na bado tunaandamwa na shida nzito nzito.
Magumu.
Ina maana hii swaumu yetu tunasema haijafanya nini?
Haya.
Haijafanya kazi. Sasa kwa nini isifanye kazi? Na ukiangalia mtaani Sheikh Saidi unaona watu wengi wanafunga.
Ndio. Ndio.
Kila mtu kafunga, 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 lakini lengo lake la kufunga anataka atokee huko kwenye uchamungu, arahisishiwe maisha yake we rahisi na aipate pepo. Kwa nini sasa? Ndio tunaposema kwamba hatuna maandalizi ya kuingia katika kufunga mwezi wa Ramadhani, hatuna maandalizi nao, kwa maana tunaingia tu ili mradi tumeingia basi.
Mwezi wa kufunga.
Sio, tunaelewa Sheikh Said?
Ndio, ndio.
Maandalizi ni nini sasa? Maandalizi leo tunashindwa hata na watu wa mpira wa miguu. Timu zinapotaka kufanya vizuri huwa zinaweka kambi maeneo mbalimbali kwa ajili ya maandalizi.
Kweli, kweli.
Lakini sisi tunaingiaje katika saumu hatuna maandalizi? Manake tunajiandalia kwenda kufeli wenyewe. Sijui umeelewa? Tunajiandalia kufeli wenyewe.
Kufeli. Na kuna wengine wanasema kwamba tunafunga kwamba tumezoea tunafunga.
Sasa hii ni shida sasa. Ukishasema tumezoea kufunga, manake hujui lengo la kufunga ni nini sasa. Kwamba mimi nafunga kwa sababu ya mazoea tu. Sasa huyu hajui lengo la kufunga ni nini.
Na ndio maana wanakosa sasa kufanya maandalizi.
Wanakosa sasa kufanya maandalizi.
Sawa sawa.
Tunaingia kwenye kufunga kama mfano huu ambao tunapenda kuutoa. Sheikh Saidi, umetafuta kazi, umesoma, kazi hakuna, umehangaika, kazi hupati. Lakini mwisho wa siku ukakuta watu manispaa wanafagia barabara. Ukasema mimi siku zote natafuta kazi, kazi si ndio ile bwana?
Kabisa.
Ukaenda kuwauliza, bwana mnalipwa shilingi ngapi? Wakakwambia sisi tunalipwa 300,000 kwa mwezi. Ukapiga mahesabu 10,000 10,000 inanitosha kwa siku.
Kesho yake saa 10 ukawepo pale kwa ajili ya kufagia, na wewe ukawa unafagia pale. Tarehe 30 imefika, wenzio wanakaa katika dirisha wanachukua pesa, na wewe unaenda kuchukua pesa. Utapata pesa? Kwa nini usipate?
Hapana, hapana.
Hujafagia?
Umefagia.
Kwani wale si wanalipwa kwa sababu wamefagia?
Ndio.
Na wewe si umefagia?
Ndio.
Kwa nini kwa sababu mimi nimefagia alafu nisilipwe pesa?
Kwanza wale tunaweza kusema kwa ufupi tu ambao wapo kwenye utaratibu wanajulikana, yani ule utaratibu kwamba wao wameingia mkataba kabisa na wao kwamba wao katika ile kazi ya kufagia, yani wapo katika system kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wamejiandaa, wamefanya kila kitu, wamelipwa kwa sababu ya kufagia.
Lakini wamelipwa kwa sababu ya kufanya nini? Wao kuna chengine wanachofanya zaidi ya kufagia?
Hapana.
Na mimi nimefagia.
Sasa nitakuwa sijulikani au utakuwa hujulikani. Huenda katika orodha ya watu 30 kwenye ile daftari, wewe wa 31 haupo, unaotakiwa kulipwa.
Kwa hiyo sasa utaratibu hukufuata, na ndio maana umefanya kazi lakini kazi yenyewe haina nini?
Sawa sawa.
Haina mshahara. Japo kazi ni ile ile uliyoifanya, lakini haulipwi kwa sababu hujaingia kwenye nini? Kwenye utaratibu. Kwa hiyo hauwezi kulipwa kwa namna hiyo.
Japokuwa kazi uliyoifanya sio mbaya.
Sio mbaya. Sawa sawa na kusema kwamba umetoka umeenda kazini, umeacha nyumba na watoto. Bahati mbaya mvua ikanyesha, maji yakaingia mpaka ndani. Kuna mtu akatokea huko na gari lake akavuta maji yote, alafu akauliza baba yenu anarudi saa ngapi? Wakamwambia baba anarudi saa 2 usiku. Saa 1:30 kafika. Saa 2 unaingia baada ya salamu, anakuomba mshahara kwa kazi aliyoifanya ya kutoa maji. Utampa?
Hapana.
Kwa nini usimpe?
Pia hakuna makubaliano, hakuna utaratibu.
Shehe, maji imejaa ndani ya hali mbaya kabisa, mtu anakuja anatoa yale maji alafu unashindwa kumlipa.
Kazi yake mzuri sana. Kazi yake mzuri, lakini hakukuwa na huo utaratibu.
Kwa nini usimlipe wakati kakutolea maji?
Hakuna makubaliano.
Hakuna makubaliano. Kwa hiyo ina maana akafanya kazi nzuri, lakini makubaliano hakuna, ndio maana hapati nini? Mshahara. Na swaumu ndio hivyo hivyo. Kuna watu watafunga hii swaumu, wataacha matamanio yao, wataacha kila kitu chao, lakini hawawezi kupata natija tutakwa, yale faida au matokeo ya uchamungu, kwa sababu hawakufanya maandalizi kuingia kwenye somo.
Yaani safari haiwahusu.
Safari haiwahusu. Si umeelewa?
Sawa sawa. Nimekuelewa vizuri, haiwahusu.
Safari haiwahusu, ndio maana wanafikia huko. Ngapi ya 30 hatubadiliki chochote. Unafunga ngapi ya 15 hatubadiliki. Kwa nini? Tumekosa maandalizi ya hii safari kuiendea.
Kwa maana kuna wengine sio kabisa na hii saumu haiwalengi wao kwa mujibu wa zile taratibu. Sasa yani mtu anakurupuka tu kufunga basi na kujiandaa.
Aya yenyewe ukiitazama Sheikh Saidi inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna.
La'allakum.
Mmefaradhishiwa kufunga waumini, msione mnaonewa. Funga hii walipewa Waislamu waliopita kabla yenu. Ndio maana ukisoma kwenye Torati 58:5 Isaya watu walifunga saumu. Ukisoma Yoeli 1:13 takaseni saumu, hivyo hivyo inaitwa saumu kwenye Biblia. Lakini la'allakum tattakuna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Saumu inatupeleka tupate kuwa wacha Mungu, sio ndani ya saumu tunakuwa wacha Mungu.
Wacha
Umeelewa kwa Kiswahili?
Sawa sawa.
Yaani saumu tukishaifunga, yale masiku ya kufunga ndiyo yanatupeleka kuwa nani?
Wacha Mungu.
Sio wakati tunafunga tunakuwa.
Ndio tuna wacha Mungu
Watu waelewe vizuri hapa. Sawa sawa na mtihani unapofanya, kipimo kwamba umefaulu ni baada ya majawabu kufanyaje?
kutokea.
Kutokea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo saumu nayo inakupeleka upate uchamungu, lakini kipimo cha uchamungu ni kumalizika kwa ile saumu, ndio tutakuona utabaki vile vile ulivyokuwa mwezi wa Ramadhani.
So sawa sawa. Imekuathiri vipi ile baada ya somo kuondoka maisha yako?
Imekuathiri vipi? Leo unaenda kuswali swala tano, tunajaa msikitini, swaumu ikimalizika utabaki au wewe utaondoka? Manake ukiondoka wewe ulidandia gari ambalo halikuhusu.
Alikuwa. Sawa sawa.
Kwa nini halikuhusu, Sheikh Said? Wenye sifa ya kufunga, moja katika sifa za watu wa kufunga, Mungu aliwataja waumini. Hakushindwa kutaja watu wa kawaida. Zipo aya Mungu anasema Ya ayyuhan nasu, anataja watu.
Wa
Zipo aya qul ya ayyuhal kafirun, anawataja nani?
makafiri,
Makafiri. Idha jaaka almunafiqun, anawataja nani?
wanafiki,
Wanafiki. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina, anawataja nani?
washirikina,
Washirikina. Kwenye somo makundi haya Mungu yote aliyaacha, akasema ya ayyuhalladhina, enyi mlioamini nyie mnatakiwa mfunge.
amani,
Nyie mkifunga mtatokea kwenye ucha Mungu. Kwa hiyo sharti moja la kufunga katika aya ni wale waliofanyaje?
walioamini.
Walioamini. Sasa hapa kuna Kiswahili, si kila Muislamu ni muumini, ila kila muumini ni Muislamu. Maanake kila mwalimu mkuu ni mwalimu, lakini sio kila mwalimu ni mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu. Sawa sawa, ndio.
Unaelewa shehe? Qalat al-a'rabu amanna, Waarabu walimwambia Mtume si tumeamini. Mungu amwambia qul lam tu'minu, waambie waseme hawajaamini, walakin qulu aslamna, semeni si ni Waislamu. Kwa nini? Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, mpaka sasa hivi nafsi zenu hazijaingiwa nini na imani.
Ndio.
Kwa hiyo waumini hawa ndo wanatakiwa waingie kwenye saumu. Kwa nini? Kwa sababu waumini sifa yao washakuwa na maandalizi.
Sawa sawa, ndio.
Unaelewa? Muumini sifa yake katoka kwenye daraja zote hizo, kashapanda daraja.
Shakuwa na maandalizi, ndio.
Umeelewa sasa hivi?
Umesema kwamba wanaokusudiwa kufunga ni waumini. Mimi binafsi ama yule ambaye anatufuatilia atajijuaje yeye kama anapaswa kufunga, kama yeye ni muumini?
Kwanza Qur'ani ipo wazi. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sifa lakini kubwa Mungu anaitaja katika sura ya 8 aya ya 2. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mungu anawataja walioamini. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli wakisikia Mungu anatajwa nyoyo zao zinatetemeka. Jipime wewe mwenyewe,
Upo humo
upo humo? Pale Mungu anatajwa pale kuna mpira, unakwenda wapi?
ili kweli uwe muumini?
Uwe muumini ili uathirike na swaumu.
Utaacha kipi? Utafata kipi?
Hivi viwili vimewekewa pamoja, utafata kipi?
Sawa sawa.
Mungu anatajwa, unafata kipi? Twendeni uwanja wa Taifa tukasikilize mashindano ya Qur'ani. Atakayekuwa pale kuna zawadi itatoka. Ukifanikiwa utapata IST, utapata bajaji. Wewe kinachokupeleka Taifa pale, jiulize nafsi yako,
Kusikiliza Qur'ani au
au kubahatisha ile zawadi.
na kuna wengine wanaamka kweli asubuhi sana kuwahi simu, sijui bajaji, na wakivipata vile vitu wanakuwa ndo
Ndo swali tujiulize, kinachokuhamasisha kwenda pale, mwenye nafsi yako utajua. Mimi siendi kwa ajili ya gari, mimi naenda kwa ajili ya kusikiza nini?
Qur'an.
Qur'ani, maneno ya Mungu. Ah, naweza kuwa zari yangu bwana,
Bahati hiyo.
bahati. Ngoja bwana nikabahatisha, inawezekana baba Mungu kaniona. Sasa jiulize katika nafsi yako, nini kinakupeleka? Au msikitini Ijumaa unawahi saa ngapi? Unavizia hutuba imeisha au unataka uwahi kutoka hutuba inaanza?
Kwa maana upo tayari kuacha majambo yako kuiwahi,
Kuwahi
au utachelewa ufanye majambo yako uvizie ule muda sasa wa kukimu.
wa kuswali, wa kukimu uswali uondoke. Ndo wako nyoyo yako ukisikia Mungu katajwa unajisikiaje nafsini mwako? Kuna watu sasa hivi wakifungua clouds hivi wanatafuta clouds, wakisikia a'udhu bi, anaitoa haraka haraka, anatafuta station nyingine, kakutana na Radio Imani katika station. Lakini wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman, wanaposikia maneno ya Mungu yanasomwa juu yao Imani zinazidi. Mtu ajipime mwenyewe. Ukisikia Qur'ani inasomwa, uwe nafsi yako inasemaje kwa kusoma Qur'ani? Imani yako inapanda? Ndio maana naambia watu tukienda uwanja wa Taifa tuende kwa kupandisha imani zetu. Qur'ani inasomwa, imani zetu zipande kwa kusikiliza Qur'ani. Kwa sababu kwanza kuna faida kusikiliza Qur'ani. Nuia kabisa pale kwamba mimi naenda kusikiliza Qur'ani. Unatoka pale na thawabu zimejaa. Usiende pale kwa sababu ya kusema mimi naenda kubahatisha kupata zawadi.
Kupata zawadi.
Hapana. Tuikimbilie Qur'ani ili tuingie kauli.
Sawa.
Lakini wa ala rabbihim yatawakkaluna, sifa yao nyingine wanamtegemea Mola wao tu. Kuamini mizimu, makaburi, sijui madude gani ya kijinga kijinga, hawaamini yote, wao wanamtegemea Mola. Na Mtume anasema lau kana kwamba tutamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, atatupa riziki kama anavyowapa riziki ndege. Ndege wanalima?
Hapana.
Kwa hiyo tawakkal sasa ya kumtegemea Mungu, hiyo ndio imepotea kabisa. Watu wote tumepoteza asilimia kubwa hii. Kila mtu ana mganga wake, kila mtu ana mtu wake, kila mtu ana vibuyu vyake, kwa lengo mwenyewe anaona vile ndio vinamtengenezea nini maisha. Kisha wanasimamisha swala. Sio wanaswali, wanasimamisha.
Swala.
Kuna kusimamisha na kuswali.
Tupo tofauti hapo.
Ukiswali utakwenda motoni. Fawailul lil alladhina hum an salatihim sahun.
Musalli. Sawa.
Swala zao wanaoswali wanazisahau sahau. Au walladhina hum yurauna, au swala zao wanaswali kwa kujionyesha, huyu anaswali. Adhuhuri kaswali, alasiri hajaswali. Magharibi kaswali, isha hajaswali. Asubuhi haipati, huyu anaswali.
Hasimamishi.
Hasimamishi. Anayesimamisha anadumisha swala, vipindi vyote anavipata vya swala, huyu anasimamisha. Sasa waumini sifa yao wanasimamisha swala, na ndio maana akiswali mwezi wa Ramadhani, hata kama mwezi wa Ramadhani ukiondoka bado anaendelea.
Swali.
Lakini huyu anayeswali huyu anaswali Ramadhani, Ramadhani kisha hatumuoni tena
Sawa sawa. Na tunaona sasa kipindi hichi ndio kipindi cha kujaza misikiti, na sio kwamba vibaya, lakini baada ya swaumu kuisha tunaona sasa wanapungua.
sana. Tutumie sasa kuwapiga nondo wanaokuja, tutumie mashehe kuwanasihi wale na kuwatia nondo, kuwaonyesha umuhimu wa hili jambo ambalo wao wanalifanya Ramadhani tu, walifanya katika miezi mingine, tuwaonyeshe
Kwa maana wakitoka sasa vile kutokuwa na mwendelezo wa kuswali, wanakuwa wanatoka katika waumini
uumini. Kwa hiyo wao walikuwa safari yao ni kwa sababu ya kuabudia Ramadhani, ndio safari yao inakuja kuabudia nini?
ya saumu Ramadhani.
Hatusemi waache, lakini wajitahidi baada ya Ramadhani kuisha warudi tena misikitini waswali.
Sawa sawa. Sasa emu
Unajua Sheikh Saidi, kuswali tuchukulie imamu kashiba sana dakika 5. Vipindi vya swala vingapi?
5
5. 5 mara 5 25.
25.
Ndani ya masaa 24 unatakiwa utoe dakika 20 na
Sawa sawa, ndio 25.
si masaa 24, si unaswali swala 5, unatakiwa utoe dakika 25 za kufanyaje?
Ndio. Ya swali
Za kuswali. Huu mfano utakuwa hauendi sawa. Lisali moja lina dakika ngapi? 60.
60.
Masaa 12 atakuwa na dakika ngapi? Piga tu hesabu.
Almost
Fanya masaa 24.
60 dakika 1440.
Kwa hiyo siku ina dakika 1440.
40
Katika dakika 1440 Mungu anasema mtolee dakika ngapi?
25.
Kwa hiyo 1440 ukitoa 25 unapata dakika ngapi?
1415.
Fanya mambo yako
Nyingi sana.
vizuri.
Ndio.
Siku ina masaa 24. Masaa 24 sawa sawa na dakika 1440. Katika dakika 1440 tufanye swala, utachukua dakika 5 kuswali.
5.
Swala ina vipindi vitano.
Manake 5 mara 5 unapata 25. Ndani ya dakika 1440 Mungu anasema toa dakika 25 kwa ajili ya kunifanyia ibada, amekuachia dakika 1415. Tunafeli wapi?
Hatufeli.
Ha?
Sijui tunakwama wapi.
Kuna jambo limetushika sasa. Kama kutoa dakika 25 katika dakika 1440 inakuwa shida. Lakini wa mimma razaqnahum yunfiqun, tulivyowapa wanatoa. Tukisema kutoa, Sheikh Saidi, watu tunamwangalia Bakhresa au tunamwangalia Mo au nani GSM. Hata mimi na wewe tunaangaliwa. Mimi na wewe wakati tunatafuta shilingi 5,000 tunayo, kuna mtu wa chini anatafuta fungu la muogo la 1,000, au sio sawa?
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Wakati wewe unakula muogo wa shilingi 1,000, kuna mtu anatamani unga wa 250 akoroge uji anywe. Kwa hiyo mimi nina 1,000, ninayo haki ya kumpa huyu na yeye uji. Shuma, naelewa sasa hivi.
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo kila mtu anatoa kwa kiwango ambacho Mungu kafanyaje, kampa. Sheikh Saidi, una shilingi 1,000 umekwenda kuswali, lakini nje unakutana na kipofu anadunduliza kuomba 100 100, 1,000 yako toa shilingi 200 mpe. Wewe ukimpa 200 kwa umaskini wako na mimi nikampa 200 kwa umaskini wangu, tukimpa watu watano 200 200, atakuwa kapata 1,000 kama mimi na wewe.
Sawa sawa.
Kwa sote sasa. Lakini wapo watu ambao Mungu kawapa uwezo mkubwa, zile mali walizopewa wanahisi mali zile wamepata kwa ujanja wao, wanakuwa viburi. Na ndio desturi, innal insana la yatgha arraahu istaghna.
Sawa.
Kanuni ya mwanadamu anakuwa jeuri akishajiona kajitosheleza, wengine wote anawaona hamna maana.
Ndio.
Sijui Sheikh Said unanipata.
Naam.
Anahisi nyi wavivu kufanya kutafuta, nyi wavivu kufanya kazi, lakini hajui katika mali aliyokuwa nayo ana mafungu ambayo yeye kazuia. Ana fungu la maskini kazuia yeye, ana fungu la yatima kazuia yeye, ana fungu la madrasa kazuia yeye, ana fungu la walimu wa madrasa kazuia yeye, ana fungu la maimamu kazuia yeye, ana fungu la zaka kazuia yeye
Na ni wajibu wake kuvifanya vyote.
kabisa. Lakini yeye kazuia, nimepata kwa uwezo wangu, anajiona hivyo. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akram. Mungu akimpa mtihani, akimpa neema tu ile, anatangaza rabbi akram. Lakini hakumbuki kuwalisha mayatima hawa wala kuwapa chakula maskini, hakumbuki, anadhani mali ile ya kwake. Kwa hiyo anazuia ile mali. Hapa ndio kuna tatizo sana. Kuna watu Mungu kawapa uwezo, hawajui hata hizo pesa wanazifanyia nini, lakini hatoi. Na anaweza kutoa, akatoa katika mambo ya anasa, mambo ya dini,
Ni kweli.
akatoa katika mambo ya mipira, ya michezo, ya kitu gani, akatoa huko, lakini kwenye dini akasahau
Ni kweli. Na hata
na haambiliki. Na msikitini akija anaswali swafu ya mwisho. Kwa nini? Anajua imamu omba omba atasimama kuomba, yule saizi utakuwa mtihani, anaondoka sasa.
wakati kwenye mipira wananunua hadi magoli.
Mpaka magoli mtu anatangaza goli moja kiasi fulani, goli la pili kiasi fulani, wakati mtaani kuna maskini wanatafuta cha kukitia mdomo, hawana Sheikh Saidi cha kukila, hususan kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Tazama wale ambao Mungu kawajalia uwezo, namna ya futari wanavyokula zile sahani 10, wapo watu watano wanafanya kama mtu anapiga ngoma anakwenda huku anarudi huku, chengine kinamwagwa katika shimo la takataka. Ana jirani yake cha kutia mdomoni hana. Sheikh Said, ujue Uislamu, niwaambie watu wasichokijua leo, Uislamu hata mageti mageti haya hautaki sana Uislamu.
Yaani umejenga jumba lako, umefunga geti kubwa, mbwa mkali, Uislamu haukubali vile. Maana wewe jirani yako hata chumvi ya kuombe, sio? Au sio sasa?
Ni kweli umejificha ndani.
Umejificha utake kuombwa. Huwapi fursa hata maskini. Kuna mbwa mkali, kuna nani, geti kubwa, mlinzi. Wewe haya maisha ya Uislamu hayako hivi maisha ya Uislamu. Mtume alikuwa anamka asubuhi anatembelea majirani kulia, majirani kushoto. Nyumba 40 alikuwa anasalimia. Lakini sisi tumegeuza. Kwa hiyo unakuta mahala vile vile kwa navyo hawavitoi kwa ajili ya dini. Leo Uislamu, hasa Waislamu wa Tanzania, wanateseka na kupata maisha magumu kwa sababu walivyokuwa navyo wamevizuia, havipo katika dini.
Sawa sawa.
Maskini wanahangaika Sheikh. Mayatima wanahangaika sasa. Unaniita Sheikh Shafi na kuja kufuturu kwako, unanipa futari ya shilingi 30,000, 40,000 mpaka 50. Familia yangu nyumbani.
Nafuturu nini?
Kwa nini 30,000 usinipe mimi nikaenda kula na familia yangu? Yaani wewe unaalika futari, unayemwalika na uwezo wa kukufuturisha wewe. Sio mbaya kwa sababu ya kujuana, sio mbaya. Lakini basi watazame wanyonge wako nyuma huko hawana cha kufuturu.
Na kuna muda inabaki ile watu wanamwaga.
Inamwagwa Sheikh futari. Hawana shida futari. Zamani Sheikh Said, wewe hujawahi Dar es Salaam. Dar es Salaam ushenzi umeanza siku hizi hizi. Zamani Dar es Salaam kulikuwa hakuna ushenzi, asikudanganye mtu, hakuna. Dar es Salaam ikifika mwezi, mimi nimelelewa Ilala pale Mchikichini.
Ndio.
Ikifikaga mwezi wa Ramadhani Dar es Salaam inakuwa jiji la neema. Kwa nini nasema la neema? Chakula watu wanaanza posta, familia za Kihindi zote zinafuturu barabarani nje. Barabara zote zinafunga. Kila familia inatoa nje mpaka Buguruni, haufuturu ndani. Sisi ndo watoto wadogo tumetoka kucheza jimkana huko posta posta, tukirudi hatufiki nyumbani, unaanza kula huku na uroho wa kitoto tena. Sasa hivi anafanyika?
Hapana.
Kwa nini? Hii ni dalili kwamba tunapotea. Kwa sababu tulitakiwa tukisonga mbele ndio vitu vizidi zaidi, lakini sasa hivi tunapotea. Mimi nimeziwahi hizo zama Sheikh Saidi. Chakula kinatolewa nje, Dar es Salaam nzima watu wanafuturu nje. Sasa hivi hakuna hiyo, kila mtu anafuturu na familia yake. Lakini wenye uwezo hawatoi. Mimi nawaonea huruma maimamu wa misikiti, wallahi wa billahi, maimamu wa msikiti utakuta sasa hivi mwezi wa Ramadhani kina mama wajane maskini wanapanga foleni kwenda kwa imamu, wanahisi imamu anapewa fungu, wanahisi hivyo imamu anapewa fungu ili awape watu, imamu atoe. Sisi tumekuwa hapo Sheikh Said.
Kweli.
Kwa hiyo kama tutakuwa tumefeli eneo hili za sifa hizi za muumini, basi tutafeli katika funga, tutakuwa tumeshinda tu, hatutokea katika uchamungu, hatuendi katika uchamungu kama tutakuwa tumefeli eneo. Kwa hiyo watu, Sheikh Saidi, tukae katika hili eneo. Niwahimize matajiri wenye uwezo ambao ni Waislamu, watu wana shida sana na hizo futari, kama hawawajui watufate, tutawapeleka, na sio lazima watoe pesa, watoe futari ili watu wachukue wakafuturu, waongeze profile zao. Ndio mwezi huu Sheikh Saidi, mwezi huu sunna kama faradhi, ndio mwezi wake.
Ndio. Sawa sawa.
Leo tunaingia katika mwezi tatu, hawajachelewa. Wawaone maimamu wanawajua watu maskini, wawaone mashekhe wanawajua watu maskini. Hata ukitaka kusema bwana, mimi siamini kama zinafika, eka sharti, sio mbaya, nataka nione futari zangu zinapofika. Sio mbaya kuonyesha amali yako unayoifanya. Mtu anachukua futari yake, mwambie nataka nione inafika, ili watu wafikiwe Sheikh Saidi, vinginevyo tutakuwa tunafeli. Kwa hiyo niwahimize Waislamu tuingie katika imani, tutokee katika uchamungu, ili tuende tukafaidi matunda peponi na maisha yetu yawe mazuri hapa duniani.
Sawa sawa. Sawa, nilitaka kwa kumalizia nikuulize kitu kimoja Sheikh Shafi. Vipi yule mtu ambaye akawa amefunga saumu kwa masiku yote na hakupata hiyo daraja ya uchamungu, Huyu mtu anakuwa amepata hasara ya namna gani au amekuwa katika hali gani baada ya saumu?
Kwanza somo unafutiwa dhambi Sheikh Saidi, kwanza achana na huo ucha Mungu tu kwanza, dhambi zenyewe zinafutwa. Man swama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ukifunga kwa imani na kutegemea kwamba nitalipwa, Mungu anakusamehe madhambi yako yote. Na Mtume akasema atakayefikiwa na Ramadhani kisha ikamalizika hajasamehewa dhambi zake, akae chini aliye amekula hasara. Lakini kutafuta pepo yenyewe leo Sheikh Saidi, kuna vituko kweli msikitini leo ukienda. Mtu kashashiba futari yake jioni, anakaa tumbo wazi, anafungulia feni. Astaghfiru rabbi, anapigwa na upepo. No, sio hivyo. Kukesha sasa kwa ajili ya Mungu, kufanya ibadati kwa ajili ya Mungu, kuacha mambo mabaya, kuacha uongo. Ukikaa msikitini lia na Mungu kweli, kwa sababu tumepewa mwaka mzima. Hii ndio gift yetu, mwezi mzima ndio zawadi, promotion Mungu katupa hii. Ukifeli hapo umefeli. Ndani ya mwaka hii kama ulikuwa na madhambi unasema samehewi, tumia Ramadhani. Somo uliopo ndani ya Ramadhani tumia. Maya makumi ya kulia. Yani poteza kusema mimi najipanga mwezi huu kulia na Mwenyezi Mungu kwa yale niliyofanya. Mungu atakusamehe sana.
Ili usiwe mwenye kupata hasara.
Usio mwenye kupata hasara. Sasa kweli utafunga alafu upate hasara, kwa nini uikubali hiyo hasara? Tuingie kwenye uumini, na tukiingia tutokee katika uchamungu.
Unakuwa mtu
Uchamungu ndio sifa zake hizo. Moja katika uchamungu, tusiondoke misikitini, tubaki misikitini. Kama ulikuwa umepewa ofa ya kusamehewa madhambi, ushasamehewa, unataka ukimbilie wapi? Sio umenipata Sheikh Said? Kwa hiyo niwahusie sana watu.
nimekupata vizuri. Sawa sawa. Lakini Sheikh Shafi, ni umezungumza kuhusu watu wenye uwezo ambao wewe sasa umekuwa kioo kwao. Kuna watu wanafika hapa ofisini kwako, kuna watu wanafika katika studio yako na wakitegemea kwamba wewe unapata kitu. Hemu waeleze watu wafungue sasa ile milango ya kuweza kufikiwa, maana kuna wengine wale mabosi, namaanisha sasa tunasema sisi sasa wale matajiri wanakuwa hawana vipingamizi hivyo, lakini wale ambao ili kumfikia huyo tajiri wanaweka masharti mengi, inazuiwa mpaka wale yule tajiri anashindwa kusaidia watu wenye uhitaji. Shida iko wapi na unawaambia nini sasa?
Shida iliyokuwepo kwamba kweli kufikiwa sasa hivi na mabosi kuwafikia, lakini nao mabosi niwaambie, sio taratibu za Kiislamu kwamba umejiwekea ulinzi ufikiwi kwa masharti. Ndio maana nawaambiaga mashehe kila siku, mi shehe nyumbani kwake anaenda kwa appointment, mimi sikubaliani naye, na mi kwangu sio shehe. Yaani shehe nikija kukuona na appointment, Muislamu akija kukuona aandike barua kwamba nakuja kukuona umwandike appointment siku gani, mimi sikuiti shehe, nitakuita tu mpiga dili katika Uislamu, kwa sababu wewe umerithi kazi ya Mtume.
Ndio.
Mtume ndo alikuwa anafanya hivyo shehe.
Hapana.
Mtume alikuwa anawakimbilia watu. Wewe leo umejiwekea kiti chako eti tu uandikiwe barua kwamba nina shida na wewe shehe. Kweli? Sasa unatangaza Uislamu gani? Mimi sikuiti shehe shehe.
Ndio.
Shehe saa yoyote unaonekana na waumini. Eh? Shehe una mabodyguard eti hatukuoni mpaka bodyguard akiwa mkono hivi. Wapo mashehe Tanzania huwaoni mpaka kwa appointment. Sasa una ushehe gani?
Aliyakuwa unahitajika na watu.
Watu wewe ndio unawaita ukawafikishie watu. Sio watu wakutafute wewe. Yaani wewe umebeba jukumu la dini lipeleke kwa watu, sio watu watoke huko wakufuate wewe. Wewe sio umebeba kazi ya Mtume kulingania dini, nenda kwa watu.
Ndio. Ndio. Sio uweke vizuizi tena na watu wasiweze.
Vizuizi vimekuwa vingi watu kukuona wewe. Baba, hii dini, hii dini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama unataka hivyo achana na dini, fanya shughuli zako. Lakini ukishakuwa mtu wa dini, manake utakimbilia watu, wadaia ila Allahi biidhni, na ulinganie watu kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Manake utoke uende usikilize matatizo ya watu, usikilize watu wanataka nini, usikilize Uislamu unaendaje, usikilize hivyo. Ndio maana ya shekhe. Sasa Tanzania tuna mashekhe sisi waoni mpaka kwa appointment. Wapo Tanzania. Leo una shida na shehe hata wa wilaya unapata tabu kwenda kumuona.
Sawa sawa.
Una appointment naye? Baba. Shehe naenda kumuuliza habari ya dini, nina appointment naye. Shehe kajitoa mwanga kwa ajili ya kutangaza dini, appointment ya nini? Mtihani uko hapo. Lakini Mimi niwaambie, mwaka jana nilibahatika kuna watu tuliwapelekea pekee iftari. Lakini safari hatuna sisi, hakuna mtu ambaye tushatangaza jamani, mwenye iftari yake sio pesa. Iftari yana yote tuletee, hata ukitaka video tutakuonyesha jana huyu maskini, huyu maskini wanakabidhiwa mizigo yao. Kwa hiyo ina maana watu wanakuja wanasema Shafi hamna kama mwaka jana mimi sijafanikiwa kupata mimi mwenyewe nanga inapaa.
Ngumu hilo wafanye lakini
Wafanye wanataka waje wenyewe, tuwapeleke.
Na mpaka sasa hawajajitokeza.
Hajajitokeza, tuwapeleke kwa huyu, kwa huyu, mpeni huyu, mpeni huyu, mpeni huyu. Ndicho tunachowaomba sasa hivi.
Sawa sawa. Sasa katika yale maandalizi ndo tunasema sasa, mbali na maandalizi ya somo ambayo mtu anatakiwa kujiandaa kiimani, lakini pia kuwafikiria watu ambao hawana uwezo kwa kipindi hicho, wanafuturu vipi na familia zao, watu wenye uhitaji wapo aina mbalimbali, na watu vile vitu wamekuwa wamekaa navyo, wametosheka kwa kuwa navyo, wanashindwa kuwasaidia watu.
Wanafuturu vipi na familia zao? Wengi sana, wengi sana. Kabisa sasa hivi. Kwa hiyo tuwaombe wafanye hivyo inshallah.
Basi sawa, mimi nakushukuru Sheikh Shafi kwa mwanzo wa kipindi chetu mpaka hivi sasa tunaelekea kukamilisha kipindi hichi. Nasaha za Sheikh Shafi kuhusu saumu, lakini vile vile kuhusu kuwaelekea watu wenye uhitaji ameshaeleza. Yoyote ambaye yupo tayari, basi mlango upo wazi, aidha kwa kuwasiliana naye kwa namba ambazo zinapita hapo chini kwenye skrini yako, lakini vile vile unaweza ukathibitishiwa hicho ulichokitoa kwa kuhakikishiwa kwa kuona kama alivyosema Sheikh, ukaonekana kwamba kimekweli kimefanya kazi na kimefika kwa watu wahitaji maalum. Ulikuwa nami mtangazaji wako Said Abdallah Said katika chaneli hii ya Ustadh Shafii Online TV, ni nyumba ya elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.